Hivi tuna vyuo kwenye wilaya zote zinaendelea kujengwa, lakini cha Butiama tayari kimeshaanza kutoa mafunzo toka mwaka jana, na chuo chetu cha mkoa tuna fani ambazo ni 12 sasa, atazieleza vizuri mwenzangu ambaye atakuja hapa. Tukija kwenye upande wa ujasiriamali kwa kifupi sana, sisi VETA Mara tunajihusisha sana kutoa kozi mbalimbali ambazo zote tumezielekeza kwa wajasiriamali. Lakini
VETA mkoa wa Mara Oktoba 2, 2025 imesema kuwa ajali za vyombo vya moto hususan bodaboda zinapungua kutokana na sasa vijana wengi wa kanda ya Ziwa wanapata mafunzo kutoka taasisi ya umma. Hivyo basi VETA imesaidia mno kuokoa uhai wa abiria, uhai wa watembea kwa miguu na wengine wengi wanaotumia vyombo mbalimbali vya moto.
Ambapo jumla ni 303 watakapohitimu Ijumaa kesho kutwa. Lakini pia tuna mabinti ambao wanafadhiliwa na TACAID ambao wanatoka kwenye wilaya ya Musoma mjini pamoja na Rorya. Mabinti hawa awamu ya kwanza walisoma pale kwetu fani mbalimbali ikiwa na fani ya ujasiriamali 176, lakini awamu ya pili ambao namaliza kesho kutwa Ijumaa ni 143. Kwa hiyo unaweza ukakuta kwamba tutakuwa na mabinti ambao watasoma pale kwetu au wamepita pale kwetu 318 ambao watasambaa kwenye wilaya ya Rorya na Musoma wakiwa na ujuzi mbalimbali.
Vijana wetu wasibakie vijiweni, waje kujifunza VETA. Majengo yale ni kwa ajili yenu, na waombeni nyinyi kama wazazi, nyinyi kama walezi, nyinyi kama vijana wa VETA. Milango yetu ipo wazi ili vijana wetu waweze kupata mafunzo, waje kujiajiri. Haya yamesemwa na Martin Samingo Moleli, mkuu wa chuo cha VETA mkoa Mara, katika kongamano la wafanyabiashara ndogo ndogo hapa Musoma mjini ambalo limehudhuriwa na wafanyabiashara 200.
Wanafadhiliwa bure. Kwa hiyo mafunzo haya tumeyatoa bure na watakuwa 621. Hiyo ni awamu ya pili, ya kwanza na ya pili, lakini awamu ya tatu tutawapokea mwezi wa 12.
Kwa sasa VETA inaendelea na mapambano makubwa ya kuipa jamii ujuzi wa aina mbalimbali ambapo unamwezesha Mtanzania kuweza kuendesha maisha yake na kujiingizia kipato kwa kozi za aina mbalimbali ambazo kwa mtazamo wa kawaida zilikuwa zinachukuliwa kuwa sio kazi muhimu, mathalan ususi, upishi, upambaji na ushonaji. Lakini sasa VETA imezipa uhai mkubwa shughuli hizi katika jamii zetu. Ukitazama huu ukumbi umepambwa vizuri kwa rangi nzuri na mpambaji wetu ambaye amesoma VETA hapa hapa Musoma. Tazama ili bango mbele limesanifiwa na msanifu aliyesoma VETA hapa hapa Musoma. Huu ni ushahidi tosha kuwa VETA sasa ndiyo kinara wa vijana wa Kitanzania kujiajiri.
The way ulivyovaa, ulivyopendeza, lakini unaweza ukatumia mitandao ya kijamii kama mfanyabiashara mdogo kuweza kukuza na kuitangaza biashara yako. Lakini kama VETA tunaweza kutoa na kujifunza kuwapa wajasiriamali hawa wadogo wadogo. Tunawafundisha kuhusu upatikanaji wa mitaji na mikopo, kwamba wapi unaweza ukapata mtaji na wapi utaanza kupata mkopo. Lakini pia kabla tujawafundisha namna ya upatikanaji wa hii mikopo, tunawafundisha kwanza au tunawauliza mawazo ya biashara walionayo. Maana wakati mwingine mjasiriamali unaweza ukataka kwamba mimi nataka mtaji wa milioni 5, lakini wazo la biashara bado hujalipata. Kwa hiyo lazima tuweze kupata wazo lako la biashara, tukae nalo mezani, tulichakate na kuweza kukusaidia kupata elimu kwamba hii biashara yako unatakiwa kutengeneza plan ambayo inakusaidia wewe kufikia lengo unalolitaka. Maana mjasiriamali lazima awe mjasiriamali mwenye mafanikio. Lakini pia
Kongamano hili lilitoa upendeleo maalum kwa mkufunzi Faraja Shuga Mwampashi pia kutoka VETA kutoa mada maalum juu ya shughuli zao hapa Musoma mjini.
Lazima uwe mfanyabiashara mdogo mdogo, uwe na biashara au kwa yule ambaye hajaanzisha biashara, lakini umri ni kuanzia miaka 18 na kuendelea. Lakini pia VETA haijabagua wale ambao wako chini ya umri wa miaka 18 kwa kuwapa ujuzi kwenye fani tofauti tofauti. Na katika hizi fani zinakuwezesha kuweza kujiajiri pia kuajiliwa, kwa sababu VETA tunajikita zaidi kivitendo. Tukimfundisha mama upishi, tunategemea kwamba atakuwa mpishi bora kuanzia nyumbani, lakini anaweza kuwa mama ntilie mzuri na kupika chakula ambacho kiko vizuri. Lakini pia hatuchagui jinsia. Nimefurahi sana wakati tumefika hapa, mgeni rasmi wakati wa utambulisho amejitambulisha katibu kama sijakosea wa ususi taifa, lakini yeye ni jinsia ya kiume. Watu wengi sana wanashangaa kwamba kwa nini fani hii ina wa kiume. VETA tunatoa fursa kwa wajasiriamali wa jinsia zote, awe wa kiume awe wa kike.
VETA sasa ndiyo kimbilio langu mimi na wewe. Kikubwa tunawakaribisha katika kufika chuoni kwetu ili muweze kujua vijana wetu wanaweza kujifunza nini VETA. Tuna kozi za aina mbalimbali. Akizungumza kandoni mwa kongamano hili, afisa vijana mkoa wa Mara Fideli Balagaye alisema kuwa anawashukuru mno taasisi zote zilizomo mkoa wa Mara ambazo zinashiriki makongamano haya ya wafanyabiashara ndogo ndogo mkoa mzima wa Mara, wakiwamo TRA, VETA, benki kadhaa na taasisi zingine zinazoshiriki kongamano hilo ambalo limekuwa linafanyika katika wilaya zote za mkoa wa Mara kwa majuma mawili sasa. MwAnA kWeTu anasema nini siku ya leo? Mtayarishaji wa makala haya wakati alipokuwa anatoka katika kongamano alipanda bodaboda, ambapo kama umbali wa mita 50 hivi alikutana na taswira ya karakana ya vijana wakichomelea milango, madirisha vya nyumba kadhaa. Alipoona ile akasema moyoni kuwa kuchomelea huko mageti haya kulionyesha kuwa VETA inaendelea kushamiri kwa kutoa kozi za ujuzi wa aina mbalimbali kwa vijana wetu wa Kitanzania. Mtayarishaji wa makala haya alimuuliza dereva wa bodaboda aliyepanda maneno haya, kaka, umesoma VETA? Kijana huyu wa bodaboda maarufu kama Dr. Dre alijibu kuwa kaka, nimesoma VETA. Udereva wa bodaboda nilitumia juma moja tu na gharama yake ilikuwa shilingi 20,000.
Guess who's back? Still. You still doing that shit, Andre? Oh, for sure. Yeah. Check me out. It's still Dre Day, nigga. AK, nigga. Though I've grown a lot, can't keep it home a lot. Cause when I frequent the spots that I'm known to rock, you hear the bass from the truck when I'm on the block. Ladies, they pay homage, but haters say Dre fell off. How, nigga, my last album was The Chronic. They wanna know if he still got it. They say raps changed. They wanna know how I feel about it.
If you ain't up on things.
Dr. Dre is the name, I'm ahead of my game. Still puffing my leaf, still.
Jambo zuri ambalo MwAnA kWeTu anapenda kumjulisha msikilizaji wake wa makala haya kuwa Bi Faraja Shuga Mwampashi, huyu mkufunzi kutoka VETA, ni dada wa MwAnA kWeTu.
Lakini pia mambo ya kuzingatia na sifa ambazo unatakiwa kuwa nazo ili kuweza kupata fursa ya kupata mafunzo hayo ya ujasiriamali VETA Mara, tunasema lazima uwe mfanyabiashara mdogo mdogo, uwe na biashara au kwa yule ambaye hajaanzisha biashara, lakini umri ni kuanzia miaka 18 na kuendelea. Lakini pia VETA haijabagua wale ambao wako chini ya umri wa miaka 18 kwa kuwapa ujuzi kwenye fani tofauti tofauti.
Doing 50 a week still, I stay close to the heat. And even when I was close to defeat, I rose to my feet. My life's like a soundtrack I wrote to the beat. Treat rap like Cali weed, I smoke till I'm sleep. Wake up in the AM, compose a beat. I bring the fire till you're soaking in your seat. It's not a fluke, it's been tried, I'm the truth. Since turn out the lights from the world-class wrecking crew. I'm still at it, after mathematics. In the home of drive-bys and acmatics, swap meets, sticky green and bad traffic. I dip through, then I get through.
Na makala haya yametayarishwa na MwAnA kWeTu kwa heshima ya VETA Tanzania, lakini pia kwa heshima ya dada yake Bi Faraja Sugar Mwampashi.
For the streets, it's the D.R.E.
I'm representing for them gangsters all across the world.
Still
hitting them corners and them lolos, girl.
Still taking my time to perfect the beat, and I still got love for the streets. It's the D.R.E.
Huyo ni dada wa MwAnA kWeTu. MwAnA kWeTu, msikilizaji wangu, ni tajiri mno wa madada. MwAnA kWeTu upo, kumbuka tu kaka nimesoma VETA. Jina langu ni Adeladius Makwega, nakutakia siku njema.